Naam, hii ni Dira ya Mchana kutoka hapa TBC1. Mimi ni Chunga Runza. Wananchi wa kijiji cha Muzie wilayani Kasulu mkoani Kigoma wameiomba serikali kuangalia uwezekano wa kujengwa kwa nyumba za watumishi katika zahanati ya kijiji hicho ili kuondolea adha ya kutembea umbali mrefu nyakati za usiku kumfuata mtumishi pindi panapotokea dharura. Wakizungumza na wajumbe wa kamati ya ushauri ya mkoa Kigoma, wananchi hao wamesema wanaishukuru serikali kwa kuwajengea jengo la kujifungulia wakina mama, lakini adha inayokabili kwa sasa ni ukosefu wa watumishi karibu na zahanati.
Wale wanesi wananipa shida kweli, mara tunapopata mgonjwa wa usiku, maana wamekaa huko kijijini huko mitaani, wanakuja kuniamsha mimi tena hapa, nakuja kumwamsha mlinzi, ndio tunaanza kukaa na heka heka ya kuwafuata mpaka huko walikopanga, tunawaleta. Kwa hiyo ukiangalia waliko kule wanakoishi na mgonjwa tumemwacha hapa ni mjamzito, hatujui kitakachotokea wakati wa safari wa kwenda kumtafuta mhudumu kule. Kwa hiyo tunaomba tusaidiwe kabisa kabisa, ina maana waweze kukaa hapa hapa basi na majengo haya yaweze kuwa mapya.
Swala la kuwa na nyumba hata tu ni wani ya wahudumu ama nesi ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa manesi hawa. Sasa wakikaa mbali huduma hazitolewi. Na huduma ya afya si majengo peke yake, au sio? Ni wahudumu. Sasa nafikiri mkurugenzi, mnapokuwa mnazungumza haya mambo, mngekuwa mnafanya hizi linkage.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amemwagiza mkandarasi Larsen and Toubro anayejenga kituo cha kuzalisha na kusambaza umeme wa Geita Nyakanazi uliopo wilayani Biharamulo mkoani Kagera kumaliza ujenzi wa kituo hicho mwezi Novemba mwaka huu. Daktari Kalemani amesema hayo wakati akikagua ujenzi wa kituo hicho. Nazareth Ndekia na maelezo kamili kutoka Geita.
Ni ujenzi wa kituo cha Geita Nyakanazi kinachojengwa na mkandarasi Larsen and Toubro ikiwa ni hatua za awali za ujenzi. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ametembelea kituo hicho na kujiridhisha shughuli zinazoendelea katika eneo hilo na kutoa agizo kwa mkandarasi kukamilisha mradi huo kwa wakati.
Lakini mpango wao wa kumaliza ni mwezi Januari mwaka 2021 tarehe 4. Sasa nimekaa nao na kutoa maelekezo na tumekubaliana, pamoja na kuchelewa kwa mwezi mmoja kutokana na hali ilivyokuwa, wamekubali kusogeza muda, watafanya kazi usiku na mchana, na nimetoa maelekezo wafanye kazi usiku na mchana ili miezi miwili iliyochelewa waifidie, na wataifidia. Na matokeo yake tumekubaliana, nimetoa maelekezo kwamba mradi ukamilike ifikapo mwezi Novemba mwaka huu badala ya Januari mwakani.
Waziri Dr. Kalemani amesema kituo hicho kikikamilika kitasaidia kutoa huduma za nishati ya umeme hadi nchi jirani, lakini kubwa zaidi inahusiana na kituo hicho kitasaidia upatikanaji wa umeme kwa ajili ya treni ya mwendokasi.
Lakini manufaa mengine ya mradi huu, kunajengwa reli au treni ya kwenda kwa kasi SGR. Tumeweka sehemu ambako reli itakapofika maeneo haya tutaunganisha na reli, tutaunganisha na umeme wa kutumia kwenye reli yetu au treni yetu kutoka hapa. Kwa hiyo reli itakayojengwa ama inakwenda Ngara ama itakwenda Burundi au DRC, umeme mwingine utatokea hapa. Kwa hiyo tumeacha toleo ili treni itakayokwenda kwa mwendo kasi pia itatumia umeme wa kutoka hapa.
Kwa niaba ya mkuu wa wilaya Biharamulo, katibu tawala wa wilaya hiyo Venus Martin na mhandisi Elias Makunga ambaye ni meneja mradi huo, wanaelezea manufaa pamoja na hatua mbalimbali zinazoendelea za ujenzi.
Kwanza kwa wananchi watanufaika kutokana na tatizo ambalo limedumu kwa muda mrefu la umeme. Wataanzisha sekta zao binafsi za kujiajiri, kwa mfano viwanda vidogo vidogo.
Kwa Kiingereza kutesti mitambo ili miundombinu ya kuweza kubeba hizi nyaya, maana tawa hizi nguzo umeshafanyika kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo nguzo 448 kati ya nguzo 459 zitakuwa tayari kwa ajili ya kusafirishwa kuja Tanzania kwa ajili ya kuanza huu ujenzi. Kwa test yake imeshakamilika.
Nazareth Ndekia, TBC, Biharamulo, Kagera.
Ukosefu wa vitendea kazi vya kisasa katika dawati la jinsia na watoto mkoani Kigoma kumesababisha dawati hilo kushindwa baadhi ya kesi kunakochangiwa na baadhi ya washahidi kukana maelezo yao ya awali mahakamani kutokana na dawati hilo kutokuwa na vifaa vya utunzaji wa kumbukumbu. Hayo yamebainishwa na mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoani Kigoma, Inspekta Doris Sweka, wakati shirika la BAK-S lilipofika kuitembelea ofisi yake.
Zetu zote za mkoa wa Kigoma hazina kompyuta wala printer kwa ajili ya kusave kumbukumbu zetu vizuri. Kuna changamoto nyingine ambayo mashahidi wenyewe Huwa wana turn hostile kesi zinapokuwa zimeshafikishwa mahakamani. Kwa mwaka jana tuna kesi kama 7 hivi ambazo mashahidi wetu waligeuka. Watendaji wa dawati wa mkoa wa Kigoma wamejipanga kuendelea kutoa elimu katika jamii kuanzia ngazi ya familia, shuleni na schools na mikutano ya hadhara pamoja na sheria.
Kwa sisi wa kutoka Legal Services Facility umetuhamasisha kwamba kweli kuna juhudi ambayo jeshi la polisi wanaifanya ya kupambana na hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake, wanaume na watoto. Kwa sisi tutaangalia ni jinsi gani pia tunaweza tukashiriki katika kuziwezesha hizo ofisi za jenda za ukatili wa kijinsia katika ngazi za vituo vya polisi kwa kutoa pale ambapo tutaweza kutoa msaada ambao utaweza kweli kuwarahisishia katika utendaji wao wa kazi. Ukiangalia hapa ndani hawana samani, hawana kompyuta, hawana karatasi, ni vitu ambavyo sisi tunaweza pia tukawasaidia.
Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia William Ole Nasha amewataka wakutubi nchini kujiweka kidijitali katika kazi zao ili kuendana na wakati. Wakizungumza katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa chama cha wakutubi Tanzania ambao kitaifa umefanyika huko mkoani Kigoma, Ole Nasha amesema bado maktaba nyingi nchini zipo katika mfumo wa zamani.
Mnahitaji ku unlearn, kuna vitu mnahitaji kuviondoa, yani vitu mlivyojifunza zamani inabidi kuviondoa kichwani, inaitwa ku unlearn, sawa? Lakini lazima ku relearn, kwenda shule upya kujifunza vitu vipya. Maana yake lazima muingie kwenye ustaarabu mpya wa upatikanaji wa habari kwa njia za mtandao. Kama hujasomea huko huko nyuma, nenda shule. Hiyo ndio inaitwa relearning.
Mlezi wa chama cha wakutubi Tanzania Profesa Ruhabura Mgiabuso na mwenyekiti wa chama hicho Juliana Manyerere wao wameomba serikali kuhakikisha kila shule ya msingi na sekondari nchini kuna kuwepo na maktaba ya kisasa ili kurahisisha upatikanaji wa maarifa kwa wanafunzi hao.
Hili swala la shule kutokuwa na maktaba, swala la shule kutokuwa na wakutubi ni jambo ambalo sisi kama wakutubi linatukera na linatuuma sana, kwa sababu tunaamini kwamba maktaba ni nyenzo muhimu sana katika kuendeleza elimu.
Shule nyingi hapa Tanzania, shule za msingi na shule za sekondari, kwanza hazina maktaba, na zile chache ambazo zina maktaba hazina wakutubi kwenye maktaba hizo, na hivi maktaba hizo zimekuwa zikiangaliwa na watu wenye taaluma nyingine, na hilo kwetu linatusikitisha kwa sababu tunao wakutubi wengi ambao wanafuzu kila mwaka. Tuna vyuo zaidi ya 10 hapa Tanzania vinavyotoa taaluma hii ya ukutubi.
Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni la Umoja wa Mataifa kupitia mpango wake wa pamoja wa kuisaidia Kigoma limeanzisha programu ya uwezeshaji wa wasichana ambao hawakupata nafasi ya kusoma au kuacha masomo kutokana na ujauzito ili waweze kupata ujuzi utakaowasaidia kuendesha maisha yao. Akizungumza na TBC, msimamizi wa mradi huo Winnie Mutungi amesema programu inaendeshwa katika kata 5 za wilaya ya Kasulu.
Sasa najua hisabati. Mwezi wa 11 tulianza somo la ujasiriamali. Tulitengeneza ungalishe, sabuni ya usafi, sabuni ya kunawia mikono na batiki.
Mafunzo haya yametusaidia vitu vingi, yametukwamua kuacha kufikiria labda mambo ambayo labda yanaweza kutupitisha katika njia za mikato. Pia tutajikizi katika mahitaji yetu madogo madogo.
Programu hii ilianzishwa ikiwa ni katika kutatua baadhi ya matatizo yaliyoko kwenye jamii. Mojawapo ni ufaulu ulioko chini, utoro wa wingi, mimba za utotoni kukithiri na mabinti kutokuwa na chanzo cha kipato. Kwa hiyo katika kutekeleza program hii ilikuwa haitoshelezi tu kuwapatia elimu, lakini pia na kuwawezesha kiuchumi. Ndio maana program hii imejikita katika kutoa elimu, Na pia kuwawezesha kiuchumi kupitia mafunzo haya ya ujasiriamali.
Mtazamaji, kuto kushirikishwa kwa wananchi katika maeneo ya ardhi yanayotolewa kwa ajili ya uwekezaji imekuwa ni moja ya changamoto ya migogoro isiyoisha baina ya wananchi wa maeneo husika pamoja na wawekezaji hao. Afisa programu mwandamizi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kutoka Dawati la Uwajibikaji wa Makampuni na Haki za Mazingira, Paul Mikongoti, amesema hayo wakati wa kutoa taarifa ya utafiti kuanzia mwaka 2018 hadi 19 kuhusiana na haki za biashara na haki za binadamu pamoja na biashara. Taarifa ya Nazareth Ndekia inafafanua kwa kina kutoka Geita.
Ni wadau mbalimbali wa maendeleo, viongozi wa siasa pamoja na jamii wakisikiliza taarifa ya utafiti uliofanywa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Ushirikishwaji wa wananchi pamoja na serikali za vijiji na mitaa kuhusiana na wawekezaji imekuwa changamoto.
Wawekezaji wengi wamekuwa wanachukua ardhi, ni kwamba ile ardhi inayochukuliwa kuna ushirikishwaji wa wananchi wa maeneo husika. Kwa mfano, kuna wananchi wanaishi katika vijiji kadhaa ambavyo viko katika plani ya eneo ambalo linatakiwa kuchukuliwa kwa ajili ya uwekezaji fulani. Sasa unakuta kwamba serikali za vile vijiji lakini pamoja na wananchi wenyewe hawahusishwi kwa kiasi ambacho kinatakiwa, na ili huu mrejesho tuupata pia kutoka kwa wananchi wenyewe. Sasa hili limeleta matatizo mengi. Kwanza unakuta mwekezaji anachukua eneo kubwa sana ambalo hana mpango wa kulitumia.
Baadhi ya madiwani wa halmashauri ya mji Geita wakawa na kilio kuhusiana na wawekezaji wanaozunguka jamii zao.
Tunakuta kwamba amechukua karibu eneo lote la uchimbaji wa madini. Sasa anapoanza utafiti, utafiti wake unakuwa unachukua muda mrefu sana, kiasi kwamba huwezi ukajua sasa kwamba maeneo hayo ambayo anayafanyia utafiti ni lini yataanza kutoa uzalishaji.
Lakini kama tutaishia hapa tu kwenda kusoma na kuona utafiti ulifanyika, wananchi chini wasiguswe moja kwa moja, bado tutakuwa hatujaleta mbadala kwa wananchi. Adha kubwa ya uvunjifu wa haki za binadamu.
Naye mwanasheria wa halmashauri ya mji Geita akazungumzia miongozo ya sheria inayohusiana na fedha za maendeleo ya jamii zinazotolewa na wawekezaji.
Hatuna percentage maalum ambayo imeainishwa kwenye sheria kwamba itatoka kwa ajili ya CSR. Bahati mbaya ili halikuonekana, lakini imekuwa ikitumika kama utashi tu kwamba mgodi unasema 0.7 ya kile ambacho wamekipata ndio kitatumika. Lakini tungependa sheria iainishe, na kama itaainisha ikienda kwenye 1% itakuwa imetusaidia.
Hata hivyo, ripoti hiyo ya utafiti kwa mwaka 2018-2019 imetoa mapendekezo kwa serikali kupitia wizara husika kuhakikisha jamii inashiriki kikamilifu katika mchakato wa uuzwaji wa ardhi kwa ajili ya wawekezaji. Nazareth Ndekia, TBC, Geita.
Na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA mkoani Mbeya wamekutana na wanachama wa chama hicho katika jiji la Mbeya kujadili mustakabali wa baadhi ya madiwani wanaokihama chama hicho na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Taarifa kamili na Adolf Mbata kutoka Mbeya.
Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari ofisi za chama hicho jijini Mbeya, mwenyekiti wa CHADEMA mkoa wa Mbeya Joseph Mwasote ameagiza madiwani waliobaki kuhojiwa mapema na kujinasibu kamwe hakuna diwani mwingine atakayekihama chama hicho.
Mbele ya halaiki kwamba madiwani wangu popote walipo, na nimeagiza majimbo yote wakae wazungumze nao. Na nyinyi waandishi wa habari msikome hapa. Sisi tuna uhakika madiwani waliobaki wako imara, na kama kuna diwani anatamani kuondoka, hakuna Mtanzania asiyejua kwa miezi mitatu mnaokimbia kwamba unaacha milioni 11.
Mbunge wa jimbo la Mbeya Joseph Mbilinyi amesema chama hicho kitaendelea kuwa imara, huku akihofia baadhi ya waliobaki kuendelea kuhama, wakati diwani wa kata Iganzo Steven Donald akiamini kushikilia kiti cha umea baada ya aliyekuwa meya Jacobo Mwashilindi kuhama chama hicho.
Chama ambacho ushiriki kwenye mambo yake muhimu kama hayo. Kwa hiyo sisi tulishajua kitambo kwamba hawa watu hatuko nao, wameshapoteza focus, lakini tukasema Hebu ngoja tuwaache.
Mimi ndio meya wa jiji la Mbeya. Kwa sababu asingeondoka nisingepata umea, kufa kufaana.
Maoni Tunda.
Na taarifa ya Adolf Mata kutoka Mbeya ikihusiana na chama cha demokrasia na maendeleo Chadema huko Mbeya kukutana na wanachama wake. Na ndio taarifa ambayo inatufikisha tamati ya Dira ya Mchana kwa siku ya leo katika habari za kitaifa. Mara baada ya mapumziko mafupi, tutaendelea na dira hii ya mchana kwa habari za kimataifa.